Wakati wa magumu na tukushukuru pia wakati wa raha. Na ndiyo maana tuko mahali hapa tunasema asante kwa yote ambayo imeweza kutendea kupitia jina lako Yesu Kristo. Basi kwa muda kama na huu ni muda wa kutaka kusikia maneno yako, na maneno yako ni maneno ya uzima ambayo yanatubariki, ambayo yanatulinda usiku na mchana. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba tunakushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Ndiyo, wakati wiki iliyopita tulikuwa hapa kanisani tukaongea zaidi juu ya upendo.
Semaine passée
Na kweli neno hilo lilichukua muda mrefu zaidi wakati wa makesha, na
ya veillée
ilitusaidia sana.
esalisaki
Na hiyo nimeona kwamba ni kitu cha muhimu
eza eloko ya
sisi watoto wa Mungu.
biso bana na Nzambe.
Unajua, tumezoea tangu zamani, tulizoea tu kwamba mapasta wala watumishi wa Mungu wanasimama hapa mbele
Tomeseni depuis tomesani bapasteur
wanahubiri maneno ya Mungu
bazoteya maloba na Nzambe ndenge bakambami,
jinsi wameongozwa, na inaishia hapo,
esukeli ya wana.
Na watu hawakuwa wanapata muda wa kuuliza.
Bazwaka ngonga
Na wengi tumekomaa hivyo, tunajua tu kwamba pasta amesema hivi
toyebi ke pasteur
na ni hivyo maneno ya Mungu yamesema.
nde maloba na Nzambe elobi.
Basi labda ulikuwa na kitu ambacho ungeliweza kuuliza,
Ozalaki na eloko ya kotuna,
unaishi nayo, hauwezi kuuliza,
okoki kotuna te,
basi unakomaa hivyo,
okoli boye,
hujapata ufafanuzi mzuri wa kukusaidia.
ozwi lisosoli te ya
Kwetu tumezoea, labda tulikuwa na bahati wakati mwingine kwa sababu tulikuwa na vipindi mbalimbali.
Epai na biso tozalaka na
Ulikuwa unakuta kuna kipindi cha wamama.
oyo tozalaka na bagroupe,
Wamama walikuwa wanapata wakati wao wa kuuliza huko maswali ya wamama.
bamama bazalaka na
Wababa nao walikuwa na wakati wa wababa,
bapapa bazalaka na
nao pia walikuwa wanapata muda wa kuuliza maswali ya wababa.
bazwi ntango ya kotuna.
Vijana nao walikuwa na vikao vyao, walikuwa wanapata muda wa kuuliza sana maswali ya wavijana.
Bazalaki kozwa ntango ya
Na watoto pia walikuwa na wakati wa watoto.
na bana mpe bazalaka na ntango na bango.
Na ndio maana wakati mwingine huwa nakubalia watoto wetu wakisema kwamba iko tro kiti, yaani ni kweli wanajisikia kwamba hapa hakuna kitu kinachoendelea.
Nde omoni bana na biso bazoloba awa eza na eloko te ezokoba.
Wakati mwingine ninawaunga mkono, nawasikia kwamba kweli wana sheria,
Ntango mosusu nde nalobaka baza na raison,
kwa sababu haya sio mafundisho tunayoyafundisha hapa,
oyo mama oyo toteyaka awa
sio mafundisho ya watoto wadogo,
eza ya bana mike te,
ni chakula cha watu wakubwa.
eza biloko ya bato mikolo.
Sasa ukitaka kuchukua chakula cha watu wakubwa ukipatia watoto,
Biloko ya bato mikolo ozopesa yango bana
kinakuwa kigumu zaidi, na mengi hawayaelewi, hawayasikii.
ekomi pasi, Bayokaka yango te.
Na ndio maana kwamba wanaona kwamba hakuna wakati wao, hawawezi kuuliza.
Nde baza na ngonga kotuna
Wanaona tu wa baba wa mama wanauliza uliza,
nde bazomona bapapa bamama bazotuna.
lakini labda mhubiri analeta historia ya watumishi wa Mungu wa zamani.
Ntango mosusu moteya koloba
Hiyo mambo yote anasikia tu kwamba ni historia,
bazoyoka lokola
na haifati mzuri kwa sababu mengi hawayaelewi.
akolanda po azokoka yango te, eza niveau na ye te.
Ndiyo maana kweli unaona kwamba watoto wetu
Nde ozomona bana na biso
huku katika nchi hii hizi za Ulaya, watoto wanaharibika kwa sababu wanakosa chakula kile cha watoto ambacho watakomaa nacho.
na mboka oyo nde bazozanga biloko ya bana bazokola na bango.
Na basi kama hawakupata msingi,
Na ndenge bazwi
inakuwa vigumu kwao kusimama,
source te,
na inasababisha watoto wetu wanaharibika.
po batelema, nde yango
Na tunabaki sisi wa baba kuwashutumu kila siku, kuwashutumu kila siku.
biso baboti bango tozoyebisa bango condamner
Ndiyo tunawashutumu, lakini makosa sio ya watoto.
mais problème eza bana te.
Na wale ambao tuliwapata ambao watatusaidia kuwafundishia watoto
Oyo tozwi bango mpo bakoki kosalisa kolakisa bana, bazolakisa bango ndenge
hawawafundishi watoto jinsi inavyostahili. Sasa unakutana kwamba inakuwa ni vigumu.
nde yango ekomi makasi.
Wewe mtoto anapokuja nyumbani unataka kumuonyesha maneno ya Mungu jinsi anasema,
Olingi olakisa mwana
yeye anakuambia lakini wakati sisi tunaendaga mu SDG Pa
Tata mosusu
na tunaendaga naye mjini. Sasa na wala mambo mengine kama haya.
sikoyo makambo
Sasa mtoto anakosa msingi na inasababisha kweli wabadilike na waharibike,
mwana azangi misisa nde yango etindaka bango babeba
kwa sababu hamna kitu ambacho wamekipata ndani mwao.
mpo baza na eloko te oyo azwi.
Wanaona kwamba yale ambayo unawafundisha watoto nyumbani,
Bamonaka oyo bozolakisa
na tumezoea kwamba kweli mtoto kusema baba mwenyewe maneno ambayo amemfundisha kwamba atakomaa nayo
papa alakisaka
huwa hayaitika, naona tu kwamba baba anakuwa ni dikteta.
maloba oyo papa akoloba, bakoloba
Ndiyo maana ni vizuri wakati mwingine mtu atoke nje asikie ni mtu mwingine ndiye anamwambia yale maneno.
ezalaka bien mwana abima libanda, moto mosusu
Njoo nakumbuka haya papa aliniambiaga haya maneno.
nde akoloba ke papa nde ayebisaka.
Kumbe ni kweli, sio uongo.
Nzoka nde eza solo, eza lokuta te.
Ndiyo hivyo. Basi nikaona kwamba ni vizuri wakati tunapokutana hivi
Nde ntango tozokutana boye,
tusiendelee tu kuwa tunasimama tunahubiri tunatoka,
koteya, tobimi,
hakuna kinachoingia, hakuna kinachotujenga.
eza na eloko ezokota eza na eloko ezotonga te.
Kumbe tuchukue muda mfupi tuwe tunachanga maneno ya Mungu, tunaongelea, tuna swali
Tozwa ntango moke, tozosala
ili tusaidiane kiroho.
badeba mpo tosalisana moke.
Tunasaidiana kiroho na tunasaidia tena pia maisha,
Tozosalisana na molimo kobika.
kwa sababu kweli tuna mambo mengi katika manyumba zetu,
Po toza na makambo mingi na bandako,
tunapitia mengi katika manyumba zetu.
tozoleka na mingi na bandako.
Kwa sababu nikikwambia kwamba mimi ambaye nasimama hapa sina shida,
Soki nakoloba oyo ngai natelemi awa, nakoloba lokuta, nakokosa.
nitakuwa nimesema uongo na nitakuwa nimekudanganya kabisa. Na mimi na shida zangu natembea nazo
Nga mpe naza na mpasi na nazotambola nango,
na ninaendelea kwamba Mungu ananisaidia, ninaishi nazo, na mimi pia nina ulemavu wangu
nazobondela Nzambe, nazobika nango. Nga mpe naza na faiblesse na ngai.
ambao labda wakati ninaposoma maneno ya Mungu ninakuja kuyahubiri hapa, yananirudia mimi na mimi namwambia mbona na wewe unafanyaga hivi.
Ntango mosusu nazoloba liloba na Nzambe, nazoteya awa, nga mpe ezongeli ngai, nga mpe nasalaka boye.
Labda wakati mwingine naenda kulala nakosa amani.
Ntango mosusu nakokende kolala,
Nasema lakini maneno nimeyasema, lakini yamenigonga kweli.
naloba oyo natei emeki ngai,
Yamenigonga kweli. Kumbe na mimi nijirekebishe,
nga mpe nasala na réparer,
na yananisaidia kurekebisha.
nga mpe ekosunga nga koréparer.
Na kama mimi mwenyewe najirekebisha,
Soki nga moko na mi réparer,
itasababisha hata na familia yangu nayo inajirekebisha.
mpe na famille na ngai ekozala réparer.
Kwa sababu watakapoona ile matendo yangu ambayo nilikuwa nayafanya
Ntango bakomona oyo bizali na ngai nazali
labda ilikuwa kikwazo kwao,
ezalaki
wanaona kwamba na mimi tabia siko nayo tena.
empêchement mpona yango naza na yango
Aha, hivi sasa ndio wanasema hivi sasa ndio Mkristo anaishi.
nde bakoloba awa nde mokristo akoki kobika,
Familia inasema hivi ndio kabisa Mkristo anaishi.
oh, mokristo akoki kozala boye,
Hivi kabisa ndio tunasikia kabisa, eba unakuwa mtumishi wa Mungu.
ah, okomi mosali na Nzambe, eza ndenge
Imekuwaje? Mbona hizi siku mara tunaona hakuna, tunaona kwamba kuna mabadiliko.
tomoni changement ezali.
Kwa sababu ya nini?
Mpona nini?
Waliona kwamba ile tabia ambayo nilikuwa nayo labda ya ukali ukali
Bamoni yo bizaleli oyo wana ya kotomboka kotomboka ekiti.
inapunguka. Na ni hivyo tunasaidia familia zetu, na ni hivyo tunasaidiana kupitia maneno ya Mungu.
Nde yango tozosunga nde yango tozosungana na
Basi kwa siku ya leo sitawakawiza zaidi, labda tutakawia kwa kuuliza sana, lakini mimi nimepangilia leo sitahubiri sana, kwa sababu ninapochukua muda mrefu kidogo wa kuhubiri, sasa mkiingilia maswali inachukua muda mrefu zaidi.
lelo. Nakoumela nakoumela nalobaki na lelo ntango nazwi ngonga molai, soki bokoti ezwi ntango molai.
Ndio maana nimesema labda siku ya leo niwe mfupi, labda ndio tutapata muda wa kuuliza
Lelo nazala mokuse nde tokozwa ngonga
juu ya kukomboa muda wetu.
mpona
Basi bila kukawia, tuangalie, tufungue vitabu vyetu,
totanga
tusome katika kitabu cha Waebrania,
na Hébreux
Waebrania sura 3
3,
na mstari wake wa 13.
Hébreux 3 13,
3:13.
Hébreux 3 13.
Tusome hapo kama kuna mtu ambaye amepata, tusomee hapo.
Soki
Maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Eti lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo.
Bosalisa
Maadamu itwapo leo, hapana kesho. Tuonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
tozala na exhortation.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sijui wewe unaposoma neno hili linakuambia nini?
Ntango oyoki liloba oyo, eyebisi yo nini?
Hapa mimi nimeona wakati nimesoma neno hili nikaona kwamba tuongee zaidi juu ya kuishi maisha ya kuonyana
Nalobaki tosolola lelo mpona
katika ndoa.
vie ya ko exhorter,
Katika ndoa tuishi maisha ya kuonyana.
exhortation na
Na wakati mwingine niliposema maneno ya Mungu haya yanatuonyesha kwamba eti tuonyane kila siku
tobanda kosungana
na tusisubiri kesho. Wakati mwingine tunakuwa tunachukua dhambi, tunafanya makosa, tunayaacha, inakuwa kiporo, tunaacha siku hizi, siku zinapita, na ndio maana tunaendelea tunasahau.
osali masumu, osali ti mabe oyo ozokende nde ozotika, ozobosana.
Na lakini nimeona zaidi niongee zaidi, hii yote inatokana na nini katika maisha, kuishi maisha ya kuonyana, wala tuiseme vizuri tena tuseme maisha ya kuinuana katika nyumba.
Toloba kobika
Unajua mtu ambaye anayekupenda anakuonya. Hivyo ndivyo maneno ya Mungu yanatuambia.
moto alingi yo,
Eti akupendaye hukuonya.
moto alingi yo apesaka yo conseil.
Kama mtu anakuonya, yaani anakupenda.
Soki moto apesi yo conseil,
Na kama mtu anakuona kwamba uko unafanya dhambi na anakuacha, huyo mtu anakuchukia, hakupendi.
soki moto azomona masumu mpe afandi kimia, alingi yo te.
Sasa katika ndoa, katika maisha yetu
Na kati na libala to kati na vie
ya unyumba, tunakutana kila mara na malumbano.
ya libala,
Kama
tokutanaka
tunakutana na malumbano zaidi katika nyumba zetu.
tokutaka bitumba kati na biso.
Kuna nyumba ambazo wababa hawasemi tena,
Eza na bandako bapapa balobaka te,
yaani waishaga kuwa ni mabubu.
basi bakoma bababa.
Anajua kwamba nikitamka tu neno kidogo tu
Soki nakolobaka liloba
basi nawakisha moto.
napelisi moto.
Na naona kumbe ni vema kuliko kusema
Ebongi malamu malamu
niwe kimya.
omwe nafanda kimia.
Wanatafuta kumuuliza, mbona hausemi?
Soki batuni yo olobi te, nakoki koloba te.
Baba anaisha maisha ya hivyo.
Papa azalaki ya kofanda baba.
Neno hata moja.
Ata baloba baloba te, nakoki kobimisa ata liloba moko te.
Basi baba anaishi maisha ya hivyo.
Sikoyo papa azofanda na kati ya vie ya ndenge wana.
Maneno mengine wanaweza kumuuliza akasema,
Makambo mosusu akoki kotuna ye, alobi.
lakini wakimuuliza maswali mengine yanayohusu ndoa
Mais soki batuni mituna mpona mariage,
anakwambia
alobi te, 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 nakoki koloba eloko te,
sisemi kitu, nimeamua kunyamaza.
nazwi ekateli mpona
Kwa sababu ya nini?
nini?
Ya yale yaliyompata mbele.
Mpona makambo oyo ekomaki liboso.
Kuna wamama nao wengine
Baza bamama mosusu
nyumbani, baba akiingia hawasemi,
na kati ya bandako, mobali soki akoti akoki koloba te.
yaani wanaishi maisha ya uoga katika unyumba.
Bazofanda kati ya libala kati ya kobanga mingi.
Baba akiingia anasema basi ameingia, ameingia.
Mobali na ye soki akoti, alobi o akoti, asi akoti Nzambe.
Yaani kila kitu mama naona anakosa raha.
Eloko nyonso mama azozanga.
Anakimbia sijui kama kwenye kiti anatoa kitu fulani, anaenda kutupa, anakimbia kimbia nyumba yote, mwanamke unaona kwamba anakosa raha
Okomona mama ke ndako, akomi kobwaka biloko, akomi kozanga kimia na kati ya ndako,
kwa sababu amezoea kila mara kupigwa.
mpona heure nyonso babetaka ye.
Hapa labda hawapigwi, najua hivyo,
Awa ntango mosusu babetaka bango te o.
lakini wamama nyinyi ambao mmekomaa, mmetoka Afrika, mmejua.
Mais bino bamama bokoli na bobimi na Afrika, boyebi yango wana.
Jamani, tumshukuru Mungu zaidi,
Bamama, tokumisa Nzambe, tozongisa Nzambe azwa lokumu.
tumrudishie Mungu sifa. Kweli kuna wamama ambao wako katika nchi hii
Ya solo, baza bamama baza na kati ya mboka oyo
hawapigwi tena kwa sababu wako katika nchi ya sheria.
bazobetama te kati ya mboka mibeko.
Amena. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu amewakomboa.
Nzambe abikisi bino,
Mungu aliwakomboa.
Nzambe abikisi bino bamama.
Kuna wamama waliteseka Afrika,
Baza bamama oyo banyokwami mingi na
walipondwa, hapana mchezo,
babetami kosakana te,
na walikosa sehemu ya kukimbilia.
bazangaki ata esika kokimela.
Hawakuwa wanajisikia kwamba wana neno ambao wanaweza kusema mbele ya mume.
Babandaki koyoka aza ata na liloba moko akoki koloba liboso ya mobali.
Yaani alikuwa ni mume tu ndio alikuwa anasimama basi.
Ezali kaka mobali, soki alobi, alobi, esili.
Lakini hapa inakuwa 50-50.
Mais awa tokomi kokabola 50-50.
Si ni hivyo, ni 50-50.
Eza bongo te, bamama, 50-50.
Sasa wamama hapa wanasikia kwamba hapa na mimi
Yango wana bamama bamiyoki awa nga mpe nakomi.
nimefika kabisa, nimefika. Kuna wamama wamekonda Afrika kwa sababu ya kukosa raha katika majumba.
Bamama mosusu bakondaki mpona kozanga kimia na kati ya mabala.
Walipofika huku wakanenepa mpaka ya ajabu na shangaa.
Heure bakomi awa, bakomi minene mingi ti okamwe.
Wananenepa nafikiri kwamba ni chakula.
Azoya monene, okanisi bilei.
Hapana, sio chakula.
Eza bilei te.
Kweli kuna wengine chakula walikuwa nayo Afrika,
Bamosusu bilei bazalaki na yango na Afrika,
lakini walikuwa wanaikula
mais bazali kolia yango,
inawageukia maji tumboni.
ebaluki mai na kati ya libumu.
Haiko tena chakula,
Ezalaki lisusu bilei te.
anaikula na machozi.
Azolia bilei na kolela.
Sasa mama mmoja
Mama moko
wakamuuliza hivi, wakasema unaweza kusema nini
batunaki ye boye: okoki koloba nini
ikiwa ungeliishi maisha na mume wako katika nyumba,
soki bovandaki na mobali na yo libala,
yaani kila siku mume wako anakuambia tu maneno mazuri mazuri ya upendo,
mobali na yo azoyebisa yo kaka makambo ya bolingo kaka,
anakuambia tu kwamba unapendeza,
ayebisi yo: ah, oza kitoko, ozosepelisa ye,
unamfurahisha, kweli unampa raha.
ya solo ozopesa mobali na yo esengo.
Mama mmoja huyu akasema,
Mama wana alobi:
lakini mimi ningesema labda mume wangu amelewa.
nakoki koloba ah, mobali na ngai ayebi.
Ningesema labda mume wangu amelewa.
Ah, nalingai naloba mobali na ngai alangwe.
Maneno kama hayo yatoki kinywani mwake.
Makambo maloba lokola boye ebima na monoko na ye.
Ningesema hapana, amelewa kabisa, huyo sio yeye.
Nalingaki naloba mobali na ngai alangwe, eza ye te.
Mume mwingine naye wakamgeukia wakamuuliza, sasa wewe wasemaje?
Baluki batuni mobali mosusu, balobi:
Ungelikuwa na mke ambaye kila siku Anakutaka,
Soki ozalaki na mwasi oyo chaque jour alingaka yo,
anakutia kwenye mstari kabisa na kupanga,
atie yo na kati ya molongo,
anakuambia kwamba maisha yake yote
apesi bomoi na ye nyonso,
hawezi kufikiria kuwaza mwanamke mwingine,
akoki kokanisa mobali mosusu te.
kwa sababu ameona kwamba Mungu kabisa amekushusha kabisa, amekushusha na alikuumba mzuri,
Ah, mobali oyo alobi: "Ah, namoni yo kaka ndenge Nzambe yo oza, asalaki yo kitoko kitoko kitoko."
akakutengeneza mzuri. Eti mke wako unasikia kwamba anakutaka zaidi mpaka anakuweka huko juu.
Mwasi azokumisa yo ti atie yo likolo.
Na hayo maneno yasiwe tu ya siku moja, ya kila siku.
Mpe maloba wana chaque jour mwasi alobaka yango.
Unapokuja na kupokea,
Oye, ayambi yo,
anakukaribisha vizuri, anakukumbatia na anaanza kukutaka kuanzia mlango mpaka wakati anaenda kukaa nyumbani.
ayambi yo na apesi yo, ayambi yo depuis na porte ti na kati ya ndako.
Na anasema kwamba kabisa
Mpe alobi boye:
kweli Mungu anajua kuumba.
"Ya solo Nzambe ayebi kokela,
Kweli kabisa alikuumba vizuri sana.
ya solo akelaki yo malamu.
Na siwezi kuwaza mwanamume ni wewe tu.
Nakoki kokanisa mobali mosusu te, kaka yo nde mobali."
Sasa wakamuuliza huyo mume, wewe unaweza kusemaje hapo?
Batuni mobali: "Okoki koloba ndenge nini?"
Mume huyo akasema, ningejisikia kama niko paradiso.
Mobali wana alobi boye: "Nalingaki nayoka oyo naza na lola ye,
Ningejisikia kabisa kama niko mbinguni tu.
nalingaki nayoka naza na paradis.
Kwa sababu najua hiyo haiwezi fika hapa duniani.
Nayebi wana ekoki kosalama na mokili te."
Kuna mtu hapo ana nijisikia kama vile niko mbinguni.
Alobi: "Nalingaki nayoka lokola naza na lola,
Kwa sababu vitu kama hivi havifanyikaki hapa chini ya jua.
mpo biloko boye esalamaka te na kati ya mokili.
Hapa chini ya jua mtu anapatana karaha kadogo,
Na mokili moto azwaka kaka esengo moke, esengo ya ta moke,
tena kwa muda mfupi, na nyuma ya hapo inakuwa ni mchafu tu.
après wana ekomi kaka bosoto."
Kweli sikatai, mke wangu anaweza kuniambia siku moja, labda naweza, labda nakuwa labda napitiwa tu,
Ya solo nakoki koboya te, heure moko mwasi na ngai akoki
ndio ananiambia kwamba ananipenda tu,
akoyebisa ngai nalingi yo mpo na
lakini nyuma ya hapo
après wana
inakuwa ni machafuko nyumbani.
ekomi kaka makambo ya bosoto kaka.
Sasa mtaniambia hiyo ni tofauti na hiyo kitu nasema.
Sikoyo koyebisa nga oyo eza différent na makambo oyo olobi.
Sasa sijui nyinyi wa baba mnasemaje hapa,
Nayebi te bino bamama bolobi nini,
wala nyinyi wa baba mnasikiaje hapa?
ubie bapapa boyoki ndenge nini.
Kuishi maisha ya raha kabisa nyumbani,
Kovanda na kati ya esengo na kati ya ndako,
mnaishi maisha ya kuinuana tu.
bovandi na kati ya kotombwama, moko na moko atomboli moninga.
Hata kama ulifanya kosa kidogo,
Ata bongo osali lisumu moke, mabe moke,
wanaichukua kama ni kawaida, kwa sababu na mimi nakosaka.
azwi yango lokola kaka komesana, mpo nga mpe naza motu, nakoki kosala.
Na mwenzenu anajaribu kukusaidia, kukuonya hapo hapo, hapana kusema kwamba kesho, hapana,
Mpe moninga asali nyonso mpona atia yo molende mpe kozela lobi te,
na kuonye kwa upole,
mpe azopesa yo mateya na
kwa sababu maneno ya Mungu yanatuambia kwamba
liloba Nzambe elobi
eti akuonye iitwapo leo, hapana kesho.
alakisa yo lelo, eza lobi te.
Eti nyinyi labda sijui nauliza sasa, nyinyi mnaweza kujisikiaje?
Sikoyo bino bamama na bapapa bokoki komiyoka ndenge nini
Labda nyinyi mlishaanza kuishi maisha ya hivi, mnaishi hayo maisha ya raha
ntango mosusu bino bokomi na kati ya esengo ya paradis?
na mama mwaji mashilingi anakutapaka kila siku kweli,
Mama Mashile akumisaka yo chaque jour,
anakutia kwenye mstari, anakupanga vizuri kabisa, unasikia kwamba ndio.
atie na molongo, alobi maloba nyonso ya malamu.
Labda unaambia labda ndio maana uko na afya nzuri.
Ntango mosusu yango wana oye monene.
Mama Janito, niambie, unasikiaje
Mama Janike, ozoyoka ndenge nini
wakati kweli unasikia kwamba Ni magumu zaidi.
Eza pasi mingi.
Wakati nilipoanza na sije hii,
Ere nabandi na mateya oyo
wala maneno ya Mungu haya kuongea juu ya ndoa,
mpona kosola mpona libala,
nilianzia kusema kwamba hakuna neno ngumu zaidi katika maisha ya mtu
nabandaki koloba koza liloba makasi na kati ya bomoi ya motu
kama kujitunza kwanza wewe mwenyewe
soki yo moko ozomibatela,
na kisha kumtunza mtu mwingine.
apres batela moto mosusu.
Nikasema kwamba kumtunza mtu mwingine si kazi rahisi,
Kobatela motu eza mosala pete te.
kwa sababu hata Mungu
Yango wana ata Nzambe akokaki te,
ilimshinda mpaka, kwa sababu mwenyewe alijuta kumuumba mwanadamu.
ye moko ayokaki mabe mpona kokela
Alitaka mwanadamu afate nyayo zake,
Alingaki moto alanda bizaleli ya
alitaka mwanadamu afate mapenzi yake,
alingaki motu asala oyo mokano ya Nzambe.
na Mungu akamwambia kila kitu nimekupa wewe,
Mpe Nzambe ayebisi mutu biloko nyonso napesi yo,
vyote unaviona hivi vyote wewe Adamu ni vyako,
nyonso omoni na miso na yo eza ya yo,
uvitawale, lakini haka kadogo haka ni kwangu,
konza yango. Me moke oyo banzete oyo eza ya nga, komeka te.
usiguse. Lakini mwanadamu aliacha vingi,
Me moto atiki biloko nyonso,
akatafuta kale kadogo tu,
akei kaka na moke oyo Nzambe atikalaki na oyo moke Nzambe atikalaki na yango.
kadogo tu. Hiyo mti wa kujua, huyo mti wa kujua mema na mabaya
Nzete ya koyeba malamu mpe mabe
haikukuwa tu mti yani ambao ulikuwa ni mzuri kuliko mengine yote, ingine miti ambayo ilikuwa ndani.
ezalaki te nde eza malamu koleka banzete nyonso te.
Lakini wao wameigeuza wakaona kwamba hii ndio la maana kuliko hivi vingine vyote.
Me bango babaloli yango, bamoni yango nde eza na ntina koleka oyo nyonso.
Kumuumba mwanadamu sio rahisi,
Kokela moto eza mosala pete te.
na ndio maana tunapatwa na shida usiku na mchana,
Yango wana tozosumukata butu mpe moi
kwa sababu kumtunza mtu mwingine
mpona kobatela moto mosusu
si kazi rahisi.
eza mosala pete te.
Ujifikiri wewe unastoka kabisa, unaingia nyumbani
Mituna yo moko ozobima mpe ozwi na ndako,
unasema kwamba mume wangu alienda kwenye kazi,
olobi mobali na ngai ake na mosala,
acha basi niingie jikoni
tika nakota na kati ya cuisine nasalela ye bilei.
nimtafutie chakula, wakati atakapokuja aingie nyumbani akutane kwamba kuna chakula kizuri.
Ere akoya akota na ndako akuta bilei ya kitoko eza
Unajipiga huku na huku, ulishindwa, unaumwa labda,
kote na kote, ti oyoki ata yo moko olembi,
unajitayarisha kabisa, unakamata, unapanga meza vizuri,
osali nyonso, obongisi mesa na yo,
anaingia ndani, unamkaribisha.
akoti na ndako, oyambi ye.
Kama alikuwa hajaoga, anaenda naoga,
Soki azali kosokola te, ake kosokola,
anamaliza kuoga, anarudi kuchukua, unampangia meza, unamkaribisha kwenye meza.
asilisi kosokola, omemi ye ti na mesa, obongisi mesa,
Basi anakaa kwenye meza, anaanza kuchukua chakula,
afandi na mesa, abandi kozwa bilei,
kakitu kadogo tu,
eloko moke kaka.
aje kusikia kwamba katika chakula umepika,
Aya koyoka na kati ya bilei olambi,
sijui chumvi imekuwa nyingi kidogo,
ubie mungwa eleki moke,
wala
ubie afini,
unatafuna kalijiwe,
ubie afini libanga na bilei.
na hapo hapo
Kaka sikoyo
unaambiwa kwamba toa chakula chako,
bimisa bilei na yo awa.
na unaitwa unaambiwa hii ni chakula gani umepiga leo?
Mpe abengi yo, alobi bilei nini oyo olambaki lelo?
Unajaribu kusema, nakwambia umepiga nini leo?
Olobi moke, alobi nini oyo olambi lelo?
Toa chakula chako.
Bimisa bilei na yo awa.
Sasa wewe utasikiaje ndani ya roho?
Sikoyo yo okoyoka ndenge nini na kati ya motema na yo?
Utajisikia raha?
Okoyoka esengo?
Mnaambia utasikia raha?
Yebisanga, okoyoka esengo?
Si unasikia kwamba anaumiza?
Okoyoka lokola abetisi yo vraiment mopunga na motu.
Ni hivyo katika ndoa mojawapo tunazoziishi,
Yango wana nde bato mabala tozovanda na kati,
tunashindwa na uvumilivu.
tozokoka kosupporter te.
Sasa jifikiri angelikuwa yeye na yeye ambaye amepika chakula kama hicho,
Mituna soki ezalaki nde mobali alambi bilei lokola ndenge wana,
na yeye akapata jibu kama hilo kutoka kwa mke wake, angesemaje?
azwa
Sababu mimi hayo nimeyaona miaka ya kutosha katika nchi zetu za Kiafrika.
Ngai namoni bamakambo wana bambula ebele na kati ya Afrika.
Mama alipigwa vibaya sana
Mama abetami mabe
na mume wake kusema kwamba hii umenitega tu,
na mobali na ye koloba oyo kaka omeki nga.
kusema mchanga ingie katika chakula,
Sikoyo zelo ekota kati ya bilei.
unaambie imekuwaje?
Yebisa ngai ebandaki boni?
Labda umenitega tu, walikutuma
Batindaki yo epai na ngai oya komeka nga.
uje unitege tu. Sasa ujifikiri huyo mwanamke alisikia namna gani?
Mituna mwasi wana ayokaki ndenge nini?
Wamama wengi mimi nimewaona na macho yangu wanalia.
Bamama ebele namoni bango na miso na nga bazolela.
Baba anakaa anakula chakula, mama anakaa sehemu fulani yuko analia.
Mobali avandi na mesa azolia, mwasi avandi pembeni azolela.
Na wengine walitupiwa chakula,
Bamosusu babwakeli bango bilei na
wakajaribu kupiga magoti kuomba msamaha,
babeti mabolongo mpona kosenga bolimbisi.
kusema kwamba nimepitiwa, nikajaribu na aina yote,
Limbisa nga na namekaki ndenge nyonso,
lakini ilikuwa tayari chumvi imekwisha kuwa nyingi
me ekomaki deja mungwa esi eleki.
na sikuwa tena na jinsi ya kufanya.
Nazalaki na nzela mosusu ya kosala te.
Lakini aliambiwa ondoka, toka hapa
Me mobali ayebisi ebima awa,
na uende kwenu, utarudi hapa
kende epai na bino, okozonga awa
siku mama yako atakuja amekufundisha jinsi ya kupika chakula,
jour mama na yo akolakisa yo ndenge balambaka, nde okozonga awa,
ndipo utakuja hapa.
ndenge okozonga na ndako.
Mimi chakula nimekitolea gharama, unajua ni pesa ngapi?
Yo yebi bilei oyo ngai nabimisaki mbongo, oyebi eza combien?
Na mimi natoka kwenye kazi na kuja haraka, nasema kwamba hivi nitakula chakula changu nyama ya mzuri.
Ngai mpe nauti na mosala na nzala, nalobi nakokuta nyama.
Sasa na wewe unabakilia nyumbani umeipangilia njama ya kuniharibishia nyama.
Yo mpe ovandi na ndako mpona kosala nyonso mpona obebisa misuni na nga.
Kwa hiyo kabisa haufai, ondoka.
Yango wana oza mwasi te, bima.
Sasa mnaambia huyu mama aliishi maisha ya aina gani?
Yebisa mama wana avandaki ndenge nini?
Na hata kama alirudi nyumbani kwao akarudi tena,
Ata bongo akendaki epai ya baparents na ye mpe azongi.
katika jiko, alipokuwa jikoni aliishi maisha ya aina gani katika jiko?
Na kati ya cuisine na ye avandaki
Hayakuwa maisha ya raha.
kozala kati pasi.
Lakini mume wake amembembeleza
Me mobali na ye alendisi ye ndenge azolia,
jinsi yuko anakula, anatumia maneno mazuri
azopesa ye maloba malamu
ya kumpa nguvu
oyo ekopesa ye makasi.
na kumwambia basi labda sheri wangu, kwani imekuwaje leo umepitiwa?
Ah, chéri na ngai, lelo eza ndenge nini? Mungwa eleki.
Ulikuwa ulishaonja kwenye hizi mboga,
Eske omekaki na bilei oyo?
wala ulikuwa umekwisha onja kwenye hii chakula?
Ube omekaki bilei oyo?
Kisha naye usikie majibu atakwambia.
Après oyoka eyano nini mpe ye akopesa yo.
Lakini unaanza kufoka.
Me obandi kaka kotomboka.
Hiyo siyo maisha mazuri ya ndoa,
Wana eza vie bomoi ya
na hayafai katika ndoa.
eza bien te na kati ya libala.
Ni hasara kabisa kuishi maisha ya kushushwa kila siku.
Eza pasi mpona kovanda na kati ya bomoi oyo.
Kweli kama unaishi na mtu ambaye kila siku anakushusha,
Soki ovandi na moto oyo chaque jour akitisaka yo,
kila kitu unakifanya nyumbani ni kibaya,
eloko nyonso osali kaka ezalaka mabe,
anaona kwamba haufai,
azomona yo ozokoka ye te,
wewe ndio mwenye haukuwagi na akili,
yo nde ozalaka na mayele te,
wewe ndio mwenye sijui haujuagi kumshika mume,
yo nde oyebaka te kovanda na mobali,
ujue kwamba kabisa una shida.
okoyeba oza na pasi.
Lakini maisha ambayo tunaombwa hapa katika maneno ya Mungu
Mais vie oyo Nzambe asengi biso na Bible
yanatufunza kuonyana,
elakisi biso tolendisana,
yanatufundisha jinsi ya kusaidiana.
ezolakisa biso ndenge ya kosalisana.
Tukisoma Watesalonika 1, Watesalonika wa kwanza 5:11,
Soki Thessalonique 1:5
inatuonyesha jinsi ya kufarijiana na kujengana kila mtu na mwingine.
ekolakisa yo ndenge moto akoki kolendisa moninga mpe ndenge ya kotonga na moto, ndenge ya kovanda na moninga,
Kila mtu na mwingine.
ndenge ya
Maisha ya kuonyana, tuishi maisha ya kuinuana.
Kovanda na kati ya bomoi ya kolendisa, kovanda na kati ya bomoi ya koyemba.
Hiyo itatusaidia kusikia kwamba tunaishi maisha ya raha katika nyumba zetu.
Oyo ekosalisa koyoka ya solo toza ba vie ya malamu na kati ya
Lakini tusiishi maisha ya kutiana chini.
me tovanda na kati ya bomoi ya kokitisa baninga.
Ujifikiri wewe ni mtumishi wa kazi, unafanya kazi sehemu fulani,
Miyoka yo oza mosala oyo ozosala mosala place boye,
unatumika kwenye restaurant,
osali na restaurant, olambi bilei,
unapika chakula huko, unakata sijui tomati,
ozokata tomate,
shefu wako anakuja anasema, ah, toka, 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 toka.
chef aye abimisi yo,
Anaingia mwenyewe anaanza kukata tomati,
akotisi mosusu abandi kokata tomate wana,
anakuambia kitu kingine ndio utafanya.
ayebisi oyo osala makambo.
Yeye ule tena ndio ule anakuja tena anakimbia.
Ye wana mpe akimi mbango epai na yo, bima bima bima,
Ah, toka, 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 toka. Basi uchukua basi mfagio, basi fagie pale.
zwa kombo obomba kuna.
Yeye mwenyewe tena anakuwa ndio ule anakata kitunguu.
Ye chef wana nde akomi kokata matungulu.
Na kweli umeona kwamba umefanya kazi
Ya solo mimoni osali mosala
siku mzima, uko unakimbia huko chini juu,
journée mobimba, ozokima likolo mpe na se,
lakini mwisho aje kuambia kwamba wewe haufanyi kitu.
me na suka ya koyebisa yo, yo ozosala eloko te.
Sijui kama utajisikia raha kwenye hiyo kazi.
Nayebi te soki okoyoka esengo na kati ya mosala wana.
Siku moja Mwajuma akasema hapa,
Jour moko Mwaji alobaki awa:
nashukuru Mungu kwenye fasi nilikuwa nafanya praktiki.
nakumisi Nzambe, place oyo nabandaki kosala pratique,
Kweli mkubwa ambaye alikuwa anatumika hapo ni mzuri sana.
chef oyo abandaki kosala mosala place wana aza malamu,
Alinifurahisha sana
asepelisi nga mingi
kwa sababu alinipa moyo, na ni mtu ambaye anapenda watu.
mpo apesaki nga motema. Aza moto oyo alingi bato.
Hiyo imeleta ushuhuda mzuri
Wana epesi témoignage ya malamu
kufuatana na jinsi alishikwa kwenye kazi.
kolanda na ndenge basimbaki na mosala.
Lakini jifikiri wewe unafanya kazi,
Mituna yo soki osalaki mosala,
mwisho unaambiwa kwamba hufanyi kitu.
après baye koyebisa yo lokola Filomena osalaki eloko te,
Utasikia aje?
okoyoka ndenge mosala na okozongela yango.
Hiyo kazi utairudilia? Na wala ukirudi nyumbani utaenda kulala, utasinzia?
Soki ozongi na ndako okolala vraiment pongi, okoyoka pasi,
Hapana. Utasikia kwamba kazi unaifanya lakini hauna amani, unakosa raha.
okoyoka mosala osala kimia te, ozangi esengo.
Nyumbani watu watafikiri labda mume wako ndio anakutesa,
Na ndako bakanisa mobali nde azonyokola yo,
kumbe ni kazi ndio inakutesa
nde eza mosala place ozosala, ozangi kimia.
na unakosa raha. Lakini kama unapata mtu wa kukupatia moyo,
Me soki oza mutu oyo apesi yo molende,
unafanya kazi anakwambia bro,
ozosala mosala azoyebisa yo kitoko,
unafanya kazi anakwambia ni mzuri sana, anakupatia nyingine, fanya hii, unaifanya tena unasema mzuri sana.
ozosala mosala azoyebisa yo kitoko, ayebisi osala mpe boye, osali mpe alobi mzuri, malamu mingi.
Kama ulikuwa hauna engagement,
Soki bazwaki nano yo koengager,
utakuta unasema tu kwamba huyu atanipatia tu kazi tu.
okoloba: ah, moto oyo akopesanga mosala.
Utaenda nyumbani unalala uko naota tu unapata kazi.
Okende na ndako ozolota kaka kozwa mosala.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Kwa sababu mkubwa anakupa moyo, anakuinua kila siku.
Mpo na mokonzi azolendisa yo.
Hata kama ukifanya kosa kadogo,
Ata soki osali
unamwambia ya nilipitiwa hapa kidogo na sijui nimefanya, anakwambia amen long.
olobi: ah, awa eleki ngai, alobi: ah,
Hiyo ni shida, hiyo inafanyika hata na mimi mwenyewe naifanyaka.
ata nga mpe nasalaka beba, tika mabe oyo kaka epesa yo congé moke, tika yango.
Isikupatie muda hiyo, achana naye. Na wewe mwenyewe utasikia kwamba amekufurahisha sana,
Yo moko koyoka ke asepelisi yo mingi,
na itakupa moyo wa kusema kwamba hii kazi ni nzuri, niendelee nipate na kazi hapa, niendelee kutumika.
ekopesa yo esengo koloba: ah, natika kaka kosala mosala oyo.
Tofauti na wale wengine wa kukuponda, kukutia chini.
Différent na bango mosusu azonyokola yo,
Huko nazumbia, unazunguka, unasema kama ulisomeaga hii kazi.
ozosala lokola otangaki mosala oyo te,
Eleza, ulisomeaga hii kazi.
yo otangaki mosala oyo.
Ukisikia naanza kupiga maswali kama hayo,
Soki oyoki babandi kotuna yo misala,
anasema basi mimi hapa sina kazi.
olobi: awa naza na mosala te.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Anakushusha.
Azokitisa yo, azokitisa yo.
Anakushusha. Yeye ndiye angepasha kukuinua, akuongezee kwa ile ambayo umejifunza,
Ye nde alingaki atombola yo, asalisa yo oyo moke ozali
ili akupe Kuonyesha mifano mingi sana.
Apesi biso bilakisi ebele.
Wakati alitafuta kwenda Yerusalemu,
Ere alingaki akende Yerusalem,
alitafuta kuingia Yerusalemu, Israeli,
alingaki akota na Jerusalem na Afele,
lakini alikuwa anapangilia kwenda Roma,
me abandaki kobongisa mpona kokende na Barome.
lakini akamtuma mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni mwanamke,
Me atindaki mosali ya Nzambe oyo ya mwasi
ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Fibi,
abandaki kobengama Fibi,
alikuwa anaitwa jina lake wa Fibi,
nkombo na ye Fibi,
na akamwandikia barua nzuri ambayo alimpa.
mpe akomeli ye mokanda malamu.
Huyu Fibi alimtumikia Mungu katika kanisa huko la Wakorinto
Fibi asalelaki Nzambe na kati ya eglise ya Bakorintie
ambayo ilikuwa inaitwa kwa jina la Kenkrea.
oyo babengaki Kenkrea.
Kenkrea alifanya kazi ya Mungu hapo.
Kenkrea asalaki mosala ya Nzambe kuna,
Aliwapokea wageni watumishi wa Mungu
ayambaki basali ya Nzambe mpe apamboli bango,
na akawabariki. Na pia alimbariki Paulo.
mpe apambolaki Paulo.
Ndiyo maana wakati Paulo alisema, alimtuma kwenda huko Roma,
Yango wana Polo ele atindi ye akende
na akasema kwamba na mimi ningali nitapita huko,
mpe alobi nga mpe nazoya kuna,
siku nitarudi nitapita huko.
so nakozonga na koleka kuna.
Kwa hiyo barua hii upeleke kwa kanisa ambalo utakuta huko Roma
Yango wana mokanda oyo mema na eglise
ili wakupokee vizuri.
mpona bayamba yo malamu.
Na akamwandikia barua nzuri,
Mpe akomi ye mokanda malamu, akomeli basali ya Nzambe.
akaandikia watumishi wa Mungu na kuambia kwamba mumpokee dada huyo Fibi
Yango wana ayebisi bango boyamba ya sœur wana na motema malamu,
na roho nzuri, kwa sababu ni mtu wa mtumishi wa Mungu, anafanya kazi ya Mungu kweli kweli,
mpo aza mosali ya Nzambe ya solo, azosala mosala ya Nzambe malamu,
anajitoa, anatoa pesa zake kwa ajili ya kuwahudumia watumishi wa Mungu.
azopesa mbongo na ye mpona
Na isitoshe na mimi pia alinipokea na alinihudumia zaidi.
mpe ngai azoyamba nga mpe kosalela.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Yango wana Nzambe apambola bino.
Lakini hapa karibuni tutaonana.
Me na penepene tokokutana.
Hapo unaweza kusoma katika kitabu cha Waroma 16:1-2.
Awa kotanga Romains 16,
Mimi nataka nimalizie hapo.
ngai nalingi nasilisa na place wana.
Aliwaonyesha kwamba huyu mama ni mtumishi wa Mungu.
Alakisi bango mama oyo aza
Na mama huyu alipoenda na barua hiyo,
mama, mpe ake na mokanda wana, mpe bayambi ye malamu,
walimpokea vizuri sana, na akajisikia kwamba ameinuliwa sana.
mpe ayoki ya solo batomboli ye.
Lakini wewe unatumikia kanisa usiku na mchana,
Me yo ozosalela eglise butu mpe moi,
kisha sikia watumishi wa Mungu wanakuambia kwamba wewe unaweza kutoka tu,
ah, oyoka
kwamba kutoka kanisani tutaomba, tutakuwa tumepoteza nini?
yo kanisi soki olongwe na eglise tokobungisa eloko.
Mimi sijui kama kabisa utajisikia tena kiu ya kufanya kazi katika kanisa hilo.
Nayebi te soki okoyoka lisusu posa osala mosala na eglise wana.
Utajisikia kwamba umevunjika
Okoyoka ye babeti yo mwa
na raha ya kumtumikia Mungu itakuwa imeisha.
esengo ya kosalela Nzambe ekosila.
Kumbe tuishi maisha ya mapenzi,
Yango wana ifo tovanda na kati
maisha ya upendo, ya kusaidiana, ya kuonyana kama ndoa.
ya bolingo, tosalisana mpe
Na usisubiri, neno la Mungu linatuambia kwamba eti usisubiri maneno yapate siku, yapite siku.
liloba Nzambe eyebisi biso kozela makambo eleka.
Hapana, kila eti iitwapo leo.
Soki oza na makambo, loba yango lelo.
Mimi nakuaga zaidi nakuaga na ubovu wangu.
Ngai nazalaka na mabe na nga,
Niwaambie sasa ukweli, mimi nakuaga na ubovu wangu.
ngai nazalaka na mabe na nga.
Kama nilisema neno mbaya leo
Soki lelo nalobi likambo mabe,
na hukuniambia nalo pale pale, tuko pamoja.
soki oyebisi nga toza esika moko boye, soki nalobi boye,
Kama nilisema hivi, kisha siku Tunataka tumalizie hapa.
Nakanisi tolingi tosilisa.
Lakini neno ninataka kusema hapa ni kusema kwamba tuishi maisha ya kupeana nguvu.
Liloba nalingi naloba, tovanda na kati ya maloba oyo ya kopesa moninga makasi.
Labda kila mtu ambaye yuko mahali hapa
Ntango mosusu motu nyonso aza esika oyo ayebi mabe na ye.
anajua ubovu wake. Kama na mimi mwenyewe unajuaga ubovu wangu.
Ngai mpe nayebi mabunga na ngai.
Sasa ni kwako kujifikiri na kujiuliza, ubovu wangu ni upi na nifanye namna gani ili tupate kuishi maisha ya raha?
Eza epai na yo komituna: mabe na ngai ezalaka nini? Nasala ndenge nini mpona tovanda kati ya
Kwa sababu kuishi maisha ya msamaha
mpona kovanda kati ya
ni maisha ya raha zaidi.
eza malamu.
Mungu awabariki sana.
Nzambe.
Amen. Tusimame tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu, unatujua, unatupenda. Kila mmoja wetu unajua maisha yake ambayo anaendelea kuyaishi. Unajua ikiwa anaishi maisha ya raha wala anaishi maisha ya ugomvi, wala anaishi maisha ya msukosuko, hajui afanye namna gani. Lakini wewe Mungu una suluhisho kwa kila mmoja wetu. Ndio maana tunasema asante Baba kwa siku ya leo. Bariki kila baba ambaye yuko mahali hapa, bariki kila mama ambaye yuko mahali hapa kwa siku ya leo. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba utaendelea kutenda na tutatusamehe zaidi na ukali na maisha ambayo tunayaishi, maisha ya kutokusamehe, maisha ya kuweka siri ambayo siri hiyo inaleta dhambi. Mungu, tunaomba msamaha, utusamehe na ututakase kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Mungu. Amena. Basi sijui kama kuna maswali mtauliza, mnaweza kuuliza, na kama hakuna basi tunaachia nafasi hii msimamizi.